Is the Victory.
Imani ni ushindi.
And we want to look at the introduction of it.
Na ninataka kuangalia ule utangulizi wake.
We are going to stand in the book of 1 John chapter 5,
Tutakuwa tunasimama katika kitabu cha Yohana wa kwanza
verse 4 to verse 5. 5 verse 4 to verse 5.
sura ni ya 5 kifungu ni cha 4 hadi kile kifungu cha 5.
The Bible says, For whatever is born of God overcomes the world.
Biblia inasema, Biblia inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
And this is the victory that has overcome the world,
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
our faith. Verse 5.
Kifungu cha 5.
I want you to underline that word, our faith.
Nataka ukaweze kuweka mstari katika lile neno imani yetu.
And number 5 says, who is he who overcomes the world?
Na kifungu cha 5 Biblia inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
But he who believes that Jesus is the Son of God.
Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Now, the question we shall be answering in this big topic that we are going to look at
Swali ambalo tutakuwa tunajibu katika sehemu hii kubwa ambayo tutakuwa tunaiangalia
is that how faith in Jesus Christ as the Son of God
ni kwamba inakuwaje imani katika Yesu ambaye ni mwana wa Mungu
help us to overcome life's difficulties.
hutusaidia sisi kushinda ule ugumu wa maisha.
If you are writing, that's what you need to, the question you need to write down.
Kama unaandika, hilo ndio swali ambalo unafaa kuandika chini.
How faith in Christ Jesus
Jinsi gani imani katika Kristo Yesu kama mwana wa Mungu hutusaidia sisi
as the Son of God helps us to overcome life's difficulties.
kushinda ule ugumu wa maisha.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Now, when you read this book,
Wakati unaposoma kitabu hiki,
the first epistle
waraka ule wa kwanza wake Yohana
of John writes of the victory in overcoming the world.
anaandika kuhusu ushindi wa kuweza kushinda ulimwengu, na anasema
And he says that for whatever
kwamba chochote kile
is born of God
ambacho kimezaliwa naye Mungu
overcomes the world.
huweza kupeana ushindi kwa sababu ya ulimwengu.
Remember, we are introducing this topic that we are looking at.
Kumbuka kwamba tunaitanguliza mada hii ambayo tunaizungumzia.
Whatever is born of God overcomes the world.
Yeyote yule aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
And this is the victory that has overcome the world, our faith.
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Who is he who overcomes the world?
Ni nani huyo ambaye huushinda ulimwengu?
But he who believes that Jesus is the Son of God.
Lakini ni yule anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Now, the world
Ulimwengu
on which John refers are those things in the world.
ambavyo Yohana anavizungumzia ni vile vitu katika ulimwengu.
When here John talks about the world, there is a word called world.
Wakati Yohana anapozungumza kuhusu ulimwengu, kuna hili neno ulimwengu.
He means the things which are in the world
Anamaanisha vile vitu ambavyo viko katika ulimwengu.
that will separate us from God.
Hivyo vitatutenga sisi na Mungu.
That's the things that John is referring to as the world.
Hivyo ndio vitu ambavyo Yohana anavifananisha kwamba ni ulimwengu.
He's not referring to trees, mountains, rivers, lakes, and whatever, and the sky and the moon and the lake.
Hazungumzii miti, mawingu, bahari na vile vitu vingine katika dunia.
He talks about the world.
Anauzungumzia ulimwengu,
The things that are in the world which can separate us from the love of God.
vitu ambavyo viko katika ulimwengu ambavyo vitatutenga sisi na ule upendo wa Mungu.
In 1 John 2,
Katika Yohana wa kwanza 2, wakati ukirudi nyuma kidogo,
when you step back a bit, 15 to 17,
15 hadi 17.
The world,
Mtu akipenda dunia,
the love of the Father is not in him.
kupenda upendo wa Baba haumo ndani yake.
Verse 16.
Kifungu cha 16.
Because all that is in the world,
Maana kila kilichomo duniani, hivi ndio vitu anavyovitaja.
these are the things he mentions. The desire of the flesh
Anasema tamaa ya mwili na tamaa ya macho
and the desire of the eyes and the arrogance of the and the arrogance produced by material possessions.
na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Is not from the Father,
Havitoki kwa Baba, bali vinatoka katika dunia.
but is from the world. Praise God, so.
Bwana asifiwe sana.
Now, John is trying to state these things down to show us what are those things which can separate us from the love of God.
Yohana anajaribu kunakili vitu hivi chini ili kwamba tuoneshe vitu ambavyo vinaweza kututenga na upendo wa Mungu.
The desire of the flesh.
Ile tamaa ambayo ni ya mwili.
Amen. That the flesh desires many things.
Mwili unatamani vitu vingi.
We desire to drive cars.
Tunatamani kuendesha magari.
We desire to have good clothes.
Tunatamani kuwa na mavazi mazuri.
We desire to have good wives.
Tunatamani kuwa na wake wema.
We desire to have good houses and whatever.
Tunatamani kuwa na vyumba ambavyo ni vizuri na vile vingine.
Now, when you love them, they can separate you from the love of God.
Unapovipenda vitakutenganisha na ule upendo wa Mungu.
The Bible says the love of money
Biblia inasema kwamba kule kupenda pesa ni chemichemi ya uovu wote.
is the root cause of all evil. Not that having money is the root cause, but the love of money.
Si kwamba kuwa na pesa, bali ni kule kupenda pesa.
So we need to love money, but not beyond God.
Tunafaa kupenda pesa, lakini si kiwango cha kumshinda Mungu.
He says, verse 17.
Anasema katika kifungu cha 17,
No, before verse 17, he says, the desire of the eyes. The desire of the eyes.
anasema tamaa ya macho.
You know, before sin came into the world,
Kabla dhambi haijakuja katika ulimwengu,
the devil searched the areas to pass that he can bring sin into the world.
Shetani alitafuta njia ambazo anaweza kuzipitia ili kwamba alete dhambi katika dunia,
And until he got one method.
mpaka akapata mbinu moja.
If I go and seduce this woman to look at the fruit she will eat.
Akasema kwamba mpaka nitakapoenda na kumtongoza mwanamke huyu akaweze kula tunda atalila.
And the Bible said when Eve saw that the fruit was pleasant to the eyes,
Na Biblia inasema kwamba wakati Hawa alipoona kwamba tunda ni lenye kupendeza kwenye macho, alichukua akala.
she picked and ate. Now, the desire of the eyes,
Ile tamaa ya macho, wakati unapoona kitu ambacho ni kizuri, inaenda katika akili, na basi ule moyo unaweza kumiliki, na basi unatenda.
when you see something good, it goes to the mind and the heart perceives, and now you act. Now, John is saying that when we desire, when we leave our eyes to desire things of the world,
Yohana anasema kwamba tunapoyaruhusu macho yetu kutamani vitu vya ulimwengu, itatusababisha sisi kutenda dhambi.
it can cause us to sin. Amen? The lust of the flesh, immorality,
Tamaa ya mwili ambao ni uzinzi na hata mambo mengine.
and other things. The lust of the eye, materialism,
Tamaa ya macho, vitu ambavyo ni vya kuonekana.
greed,
Tamaa, ukakuwa na ile tamaa.
covetousness. You know, among the 10 Commandments,
Kati ya zile amri 10,
the Bible says, do not covet your neighbor's house, nor your neighbor's wife,
Biblia inasema kwamba usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako,
your neighbor's maid servant, and so on.
usiwatamani wale wajakazi na hata wale wengine.
All that one comes when you see our eyes sees.
Hiyo yote inakuja wakati macho yetu yanapoona.
You desire.
Tunatamani,
You covet.
unakuwa na tamaa.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
And the pride of life,
Na hata kile kiburi cha maisha,
vainglory, boasting, arrogance, all those things, they fall in the line of pride of life.
hivyo vitu vyote vinaanguka katika kile kiburi ambacho
People even find pastors leave churches and they go for politics.
Ndio maana utawapata wachungaji wanaliacha kanisa na kwenda katika siasa, kwa sababu wanataka kujulikana.
Because they need to be known. So these things can be summarized in one word:
Hivi vitu vinaweza kujumuishwa katika neno moja, dhambi.
sin. Amen. The desire of the flesh, the desire of the eyes, and the pride of the flesh.
Tamaa ambayo ni ya mwili, tamaa ambayo ni ya macho na kiburi cha uzima vinaweza kujumuishwa kama dhambi.
They can be summarized as sin. Now, this man is telling us, do not love the world.
Mtu huyo anatuambia kwamba tusiipende dunia.
Verse 17 says, and the world is passing away
Kifungu cha 17 anasema na dunia inapita
with all its desires.
pamoja na tamaa zake,
But the person who does the will of God remains forever.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
The world and its things and its arrogance,
Dunia na vitu vyake na kile kiburi chake vitaweza kupita,
it will pass away. But that one who does the will of God
lakini yule anayetenda mapenzi ya Mungu atadumu milele.
will live forever. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
There are other things in the world
Kuna vitu vingine katika ulimwengu
which can hinder our relationship with God.
ambavyo vinaweza kuzuia uhusiano wetu na Mungu.
Things like anxiety,
Vitu kama vile wasiwasi ambayo tutakuwa tunaiangalia, vitu kama kule kuboeka, tutakuwa tunaangalia moja baada ya nyingine katika mada hii.
which we shall be looking at. Things like boredom. I'll look at one by one in this topic. Things like depression,
Vitu kama ule msongo wa mawazo, unakuwa na msongo wa mawazo na kuhisi kwamba haustahili, unakosa kule kuridhika.
depressed despair, discontentment, things like a fear,
Vitu kama vile hofu, huzuni,
grief, things like loneliness.
vitu kama vile upweke.
Such things can hinder our relationship with God.
Vitu vya aina ile vinaweza kuzuia uhusiano wetu na Mungu.
And I want to tell you that when we are going to look at them one by one, you will see how they can hinder us from the love of God.
Na ninataka kukuambia tutakapokuwa tunaangalia moja baada ya nyingine, utaona jinsi ambavyo inakuzuia kutokana na ule upendo wa Mungu.
These emotional states of mind,
Hali hii ya mtazamo wa kimawazo
when not caused by one
ikiwa bado haijasababishwa na mtu
organic condition,
na hali ambayo ni moja, kila wakati yanakuwa na matukio ambayo ni ya dhambi.
are often the result of sin. Amen? Let me continue. Now, whatever is in the world
Chochote ambacho kiko katika ulimwengu
that might hinder our relationship with God,
ambacho kinaweza kuzuia uhusiano wetu na Mungu,
there can be victory
kunaweza kuweko na ushindi katika kuushinda ulimwengu.
in overcoming the world. Such victory comes from these who believe that Jesus is the Son of God.
Ushindi wa aina ile unakuja kwa wale ambao wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Many things in the world
Vitu vingi katika ulimwengu vinaweza kutuzuia sisi, lakini kile ambacho nataka ukaweze kufahamu
can hinder us. But what I want you to know, that we can still overcome them.
kwamba bado tunaweza kuishinda.
We can still overcome sin.
Tunaweza bado kuishinda dhambi.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
We can overcome anxiety.
Bado tunaweza kuushinda ule wasiwasi.
We can still overcome boredom and so on.
Bado tunaweza kupata ushindi katika hali ya kuboeka na hata yale mengine.
But the victory comes from when we believe that Jesus is the Son of God.
Lakini ushindi unakuja wakati unapoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
And the only thing
Na kitu tu cha pekee ni imani.
is faith. And faith is the victory.
Na imani ndio ushindi.
Amen. Faith in all things
Imani katika vitu vyote ndio ushindi.
is the victory. You have to believe in Jesus.
Unafaa kuamini katika Yesu.
You have to believe that Jesus died for you.
Unafaa kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako.
That you have to believe that Jesus overcame, so I am going to overcome.
Unafaa kuamini kwamba Yesu alishinda, hivyo basi pia na mimi nitashinda.
The world.
Tutakuwa tunaangalia ni jinsi gani imani katika Yesu itatusaidia sisi kushinda ulimwengu.
We will define faith,
Tutaweza kuieleza ile imani
and especially faith in Jesus as the Son of God.
na zaidi imani katika Yesu kwamba ni mwana wa Mungu.
Now, according to John,
Kulingana naye Yohana,
this man we are studying about,
mtu huyu ambaye tunamchambua,
victory in overcoming the world requires faith in Jesus,
imani katika kushinda ulimwengu inahitaji imani katika Yesu.
according to John.
Kulingana naye Yohana,
And it's important then to know exactly what faith is.
inafaa kuangalia zaidi na kujua imani ni nini.
And that's what we need to look at.
Ni hicho ndicho tunafaa kuangalia.
Let us look at faith in general.
Wacha tuangalie imani katika hali ya ujumla.
What is faith in general?
Imani ni nini kwa hali ya ujumla?
Now, as defined by Easton's Bible Dictionary,
Ikiwa inaelezwa katika zile kamusi za kibibilia,
faith is in general the persuasion of the mind that a certain statement is true. I say faith in general
imani katika jumla
is the persuasion of the mind
ni kule kushawishi yale mawazo ama fikra
that a certain statement
kwamba taarifa fulani ni ya kweli.
is true. Amen? But what hits me so much is when I teach and see people not writing. I feel bad.
Kile ambacho kinanisumbua ni kuwaona watu nikifundisha wakiwa hawaandiki.
And for me, I wrote. For me, I wrote and people are just looking at me. I really feel bad.
Mimi niliandika na watu tu wananiangalia na inanifanya kuhisi vibaya.
Amen? Me, I took time and I wrote and I stated. It is written. Amen? Yes, I wrote and I put it here.
Niliandika na kuiweka pale.
Now, how are you going to keep record and how are you going to remind yourself? If I'm deceiving you, how are you going to remind yourself?
Kama ninakudanganya utaweza kuweka rekodi zako vipi?
Okay, let's continue. Praise God so much.
Bwana sifiwe sana.
So, faith is in general that
Imani katika hali ya jumla
is the persuasion of the mind
ni kule kuyashawishi mawazo kwamba taarifa fulani ni ya kweli.
that a certain statement is true. It is primary idea.
Ni jambo la msingi.
Its primary idea is trust.
Jambo lake la msingi ni kuwa na ile tumaini,
You know, to have faith, you first of all, you have to trust somebody.
kuwa na imani. Mwanzo unafaa kumwamini mtu.
When you trust that person, you become faith, you develop faith in him.
Wakati unapomwamini yule mtu unakuwa na imani kwake na unaanza kumwamini yeye.
And you begin believing in him. Whatever he tells you, you will take it serious.
Chochote kile atakwambia hautaichukua kama jambo la mzaha.
So its primary idea is trust.
Jambo lake la msingi ni kuwa na ile tumaini.
It is a strong conviction.
Ni ushawishi ambao ni wenye nguvu zaidi.
That's definition number 2 in Easton's Bible Dictionary. The definition number 2 in
Hiyo ni maelezo yake ya pili.
it is a strong conviction
Ni ushawishi ambao ni wenye nguvu zaidi,
or trust in something.
ama kuwa na tumaini katika kitu.
As the NIV translates in Hebrews 11:1.
Kama aina ile ya Biblia inapoeleza katika Waibrania sura ya kwanza.
That let us open Hebrews 11:1.
Wacha tufungue katika
Hebrews 11:1, the Bible says,
Waibrania 11 kifungu cha kwanza.
now faith is the substance of things hoped for,
Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
the evidence of things not seen.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now, faith is being sure.
Imani ni kuwa na ile hakika.
This NIV now I'm reading. I'm reading, it is called, there's a version that I used. I forgot that version.
It's not NIV, but when you read NIV, who is having NIV there? Help me. Yes, you can read for me.
Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see.
Yes, confidence in the things you hope for and assurance.
Ni kuwa na ujasiri na hata hakika kwa mambo ambayo unayatarajia.
Now, I forgot this version is what. I'll tell you. But this one says that now faith is being sure
Hiyo inasema kwamba imani ni kuwa na hakika
of what we hope for,
ya mambo yatarajiwayo,
being convinced of what we do not see.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Now, faith is the substance of things hoped for in New King James Version.
Imani ni ile chembechembe ya vitu ambavyo unavitarajia
In New King James Version. Things is the substance.
katika ile ya Biblia.
Now, the other saying, faith is the confidence. Substance is this one. Okay, that one you have is this one. Yes. This is it. That's what says. It's the confidence of things. That's which version? That is King James. Oh, the confidence. Substance. This one. That one says confidence of things hoped for. And the following is what? Assurance. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Now, faith is being sure of what we hope for
Imani ni kuwa na hakika kwa sababu ya kile unachokitarajia
and certain of what we do not see.
na bayana ya mambo yasiyoonekana.
Let us say the example is you have faith that your parents are indeed your parents.
Wacha tuseme kwamba una ile imani kweli kwamba wazazi wako ni wazazi wako.
It is based upon your trust and conviction in the reliability of their word.
Inakuwa na ule msingi kwa sababu ya yale mambo wanayoyasema wao.
They told you, I'm your parent,
Walikuambia kwamba wao ni wazazi wako na ukaamini kwamba ni wazazi wako, ukawaamini wao, basi una imani kwao.
and you believe they are your parent. You trust in them. Now you have faith in them. Such trust prompts you to respond accordingly.
Imani ya namna ile inakufanya wewe kuitikia jinsi inavyofaa.
Now, let us look at, after looking at faith in general,
Baada ya kuangalia imani katika jumla,
let's look at faith in Jesus as the Son of God.
wacha tuangalie imani katika Yesu kama mwana wa Mungu.
That's B. If you are, the other one was A, this is B.
Ile ya kwanza ilikuwa ni A, hii ni sehemu ya B.
Faith in Jesus as the Son of God.
Imani katika Yesu kama mwana wa Mungu
It is a strong conviction of trust,
inakuwa ni ushawishi wenye nguvu zaidi,
of trust in Jesus.
ama kuwa na tumaini katika Yesu.
The strong conviction in you
Ushawishi wenye nguvu sana ndani yako, ama ile tumaini kwa ulionayo kwake Yesu.
or trust in Jesus within you. But before you trust in Jesus or before you gain that strong conviction,
Lakini kabla haujapata ule ushawishi ambao ni wenye nguvu zaidi, mwanzo unafaa kujua Yesu ni nani.
you first of all need to know who Jesus is. That is what he claimed.
Ni hicho ndicho alichokidai.
That is truly the Son of the living God.
Huyu kweli ni mwana wa Mungu anayeishi.
What Jesus did,
Kile ambacho Yesu alifanya kwamba alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako.
that he died on the cross for your sin. That's the second thing.
Hicho ni kitu cha pili.
First, you need to know that he is the Son of God.
Jambo la kwanza unafaa kujua kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
That's Jesus. That is who Jesus is.
Huyo ndiye aliye Yesu, ni mwana wa Mungu,
He's the Son of God. Because he claimed he is.
kwa sababu alidai kwamba ndiye.
And also you need to know what he did.
Na pia unafaa kujua kile ambacho alikifanya.
He died on the cross.
Alikufa msalabani.
That his death is truly a sufficient propitiation or sacrifice of our sins. Is sufficient.
His death is sufficient.
Kule kufa kwake kunatosha.
Propitiation. He atoned, he removed our sins.
Aliondoa dhambi zetu,
He paid for our sins.
alilipia fidia ya dhambi zetu,
And sacrificed himself as a sacrifice for our sins.
na akajitoa yeye kama dhabihu kwa sababu ya dhambi zetu.
And also you need to know what Jesus said.
Na pia unafaa kujua kile ambacho Yesu alisema kwamba yeye peke yake anapeana njia kwa sababu ya maisha ya milele.
That he alone provides the way to eternal life. Amen. That he alone is the way to God the Father.
Yeye peke yake ndiye njia ya kwenda kwa Baba.
Now, those things, when you put them in your mind,
Hivyo vitu unapoviweka katika mawazo yako ama akili zako kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, alikufa msalabani kwa ajili yangu,
that Jesus is the Son of God, he died on the cross because of me, he sacrificed himself for my sins,
alijitoa yeye kama dhabihu kwa sababu ya dhambi zangu,
and he is the one who can take me to heaven.
na ni yeye ndiye anayeweza kunipeleka mbinguni.
Now, you become someone who trusts in him,
Unakuwa mtu ambaye unaamini kwake
and you develop faith in him, and you believe in him.
na unakuwa na ile imani ndani yake na unaamini kwake.
John 14:6-7 says that Jesus replied, I am the way and the truth and the life.
Yohana 14
No one comes to the Father except through me.
anasema kwamba akasema, mimi ndiye njia, hakuna awezaye kuja kwa Baba ila kwangu mimi.
If you have known me, you will know my Father too.
Kama unanijua mimi, basi unamjua pia Baba yangu.
And from now on, do know him and from now on,
Na kutoka sasa
you know him. You do know him, and I have seen him.
unamjua yeye na nimemwona yeye.
Amen. So, that is the things you need to put in your mind.
Hivyo ndio vitu ambavyo tunafaa kuviweka katika akili.
We continue defining faith in Jesus.
Tunaendelea kueleza ile imani katika Yesu.
Peter professed this faith in Jesus.
Petero aliweza kuikiri hii imani katika Yesu.
He also professed it in Jesus. He professed the faith in Jesus.
Aliweza kukiri ile imani katika Yesu.
In John 6,
Katika Yohana
68 to 69.
6:68 hadi 69.
Someone there? John 6, 68, 69.
Yohana 6.
But Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Also, we have come to believe and know that you are the Christ, the Son of the living God.
Yes, thank you.
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Lord, to whom would we go?
Bwana, twende kwa nani?
You have the word of eternal life.
Una maneno ya uzima wa milele.
These people had faith in Jesus.
Watu hawa walikuwa na imani katika Yesu.
They knew if they need eternal life, there is no one else they should go to.
Walijua kwamba kama wanataka maisha ya milele hakuna yeyote mwingine wanahitajika kwenda kwake.
They should remain where Jesus is.
Wanafaa kubakia pale alipo Yesu.
Is where they can get eternal life.
Ni hapo ndipo watapata uzima wa milele.
We have come to believe and to know that you are the Holy One of God.
Tumekuja kuamini na hata kujua kwamba wewe ndiye mtakatifu wa Mungu.
So even us need to develop that faith in us
Hata sisi tunahitajika kuwa na ile imani ndani yetu na tukaweze kuikiri, haijalishi hali ni gani.
and profess it regardless of the situation. We ask ourselves, where should we go?
Tunajiuliza tunahitajika kwenda wapi?
And it is you, Jesus, who have the eternal life, the word of eternal life.
Na ni wewe Yesu uliye na maisha ya milele, neno la maisha ya milele.
The word of eternal life. And we have come to know that you are the Son of the, you are the Holy One. You are the Holy One of God.
Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
So Peter professed it that Jesus
Petero aliweza kukiri kwamba Yesu
have The words of eternal life.
Kwamba Yesu ana maneno ya uzima wa milele.
That Jesus is the Christ, the Son of God.
Kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Also in Matthew 16, 15 to 16.
Na hata pia katika Mathayo
16, 15 to 16.
16, 15 hadi 16.
Someone there? Matthew 16, 15 to 16.
The Bible says, He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God."
16.
Simon Peter answered and said, yes, that's 16.
Okay, thank you.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. So, Jesus is the Son of God.
Yesu ndiye mwana wa Mungu.
And you need to believe in that.
Na tunafaa kuamini katika hilo.
You read Matthew 16?
Yes, 15 to 16.
Okay. Now, when the person has such faith in Jesus,
Mtu akiwa na imani ya namna ile katika Kristo Yesu, wanamwangalia Yesu kwa sababu ya suluhu kwa shida yoyote ile wanayokumbana nayo.
they look to Jesus for the solution to any problem they face. When you have faith in somebody,
Ukiwa na imani katika mtu, unaamini kwake,
you believe in him, and whichever solution you need,
na suluhu yeyote ile utakayohitaji, kila wakati utaenda kwake, utaenda kwake.
you'll always go to him. You'll always go to him. Now, if a person has faith in Jesus,
Kama mtu ana imani katika Yesu, imani ya namna ile kama yake Petero,
such faith like of Peter, like of the disciples of Jesus,
kama ile yake wanafunzi wa Yesu,
like of the people who followed Jesus after he died,
kama watu ambao walimfuata Yesu baada ya yeye kufa, shida yoyote ile ulionayo, suluhu utaitafuta kwa Yesu.
whichever problem you have, the solution you look it from Jesus. Remember the woman who said, if I touch his cloak, the cloth, I'll be okay.
Kumbuka yule mwanamke aliyesema kwamba kama nitaguza pindo la nguo yake nitakuwa salama.
She was believing, she had faith in Jesus.
Alikuwa anaamini na alikuwa na imani kwa Yesu.
The centurion who said, just speak a word, my servant will be fine.
Akasema kwamba zungumza tu neno na yule mtumishi wangu atakuwa sawa.
He had faith in Jesus.
Alikuwa na imani katika Yesu.
All people that Jesus healed,
Wale watu wote ambao Yesu aliwaponya waliweza kuwa na ile imani ndani yake, wakamtumainia na wakamwamini.
they developed faith in him. They trusted him and they believed in him. They have trust
Waliweza kumtumainia na hata ule ushawishi
and conviction that he says, that what he says is the right answer or solution.
kwamba kile ambacho amesema ni jawabu sahihi ama suluhu ambayo ni ya kweli.
These days, the reason why things are not working out in our lives
Hizi siku sababu mbona mambo hayatendeki katika maisha yetu
is because we doubt the solution of Jesus.
ni kwa sababu tunakuwa na shauku na ile suluhisho yake Yesu.
When he tells you do this, you doubt him.
Wakati anakwambia fanya hivi, unamshuku.
But you need to know, you need to have the conviction
Lakini unahitajika kujua kwamba unafaa kuwa na ule ushawishi na hata ile tumaini kwake,
and the trust in him that the solution he's giving you is the right solution.
kwamba ile suluhu anayokupatia ni suluhu ambayo inastahili.
Amen? That's the right solution.
Hiyo ni suluhisho ambayo inafaa.
Elijah told Naaman,
Elija akamwambia Naamani, nenda
go and fall in the river 7 times.
nenda na ukajitoze katika ule mto mara 7.
He doubted the solution.
Akakuwa na shauku.
If he did not do, he couldn't get well.
Kama hangefanya hivyo hangekuwa sawa.
We need not to doubt Jesus.
Hatufai kumshuku Yesu.
His solution is the final and the best one.
Suluhisho yake ni ya mwisho na inayostahili kwetu.
When a person has such faith in Jesus,
Wakati mtu anakuwa na imani ya namna ile katika Yesu,
they are calling to act with trust
wanaitwa kutenda kwa sababu ya tumaini na hata ushawishi katika neno lake.
and conviction in his word. Luke 6:46.
Luka 6:46.
46.
The Bible says, "But why do you call me Lord, Lord, and not do the things which I say?"
Yes.
Biblia inasema kwa nini mwaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
I'm still on the introduction of this topic. I've not gone to the real issue.
Bado niko katika utangulizi wa mada hii, bado sijafikia jambo lenyewe.
Why do you call me Lord, Lord?
Ni kwa nini unaniita Bwana, Bwana, lakini hauyatendi yale nisemayo?
And you don't do what I tell you to do? So people have trust in Jesus.
Watu wako na tumaini katika Yesu, wakiwa na imani zaidi kwake,
Those who have faith in him, they are called to act with trust and conviction on his word.
wameitwa kutenda kwa sababu ya tumaini na hata ule ushawishi kwa sababu ya neno lake.
What does the word of God say to you?
Neno la Mungu linasema nini?
What is God wants you to do for him?
Mungu anahitaji wewe umtendee nini?
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
For those with an active faith in Jesus,
Kwa sababu ya wale wenye imani inayotenda katika Yesu.
then for those with an active faith, I want you to go and study this 17, 1 to 10.
Nataka uende ukafanye uchambuzi katika ile Luka 17:1-10.
Look at it and see
Iangalie uone
what is all about in that scripture.
ni nini kinachohusu sehemu ile ya maandiko.
Now, I said for those with an active faith in Jesus,
Akasema kwamba kwa wale wenye imani ya kutenda katika Kristo Yesu, maisha yao yamejengwa katika msingi ambao ni imara.
their lives are built on a solid foundation. Like a wise man who built his house on a rock.
Kama yule mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, haitawahi kutingizwa.
We will not be shaken. We will not be shaken.
Hatutatingizwa.
When we put our trust in Jesus,
Tunapoweka tumaini letu katika Yesu, tunapoweka imani yetu katika Yesu, hakuna vile tutatingizwa.
when we put our faith in Jesus, there is no way we can be shaken. Anxieties cannot shake us.
Wasiwasi haiwezi kututingiza sisi.
Depressions cannot shake us.
Msongo wa mawazo hauwezi kututingiza.
Sickness will not shake us.
Magonjwa hayatatutingiza kwa sababu tumaini letu liko katika Yesu.
Because our trust is in Jesus. Luke 6:47 to 49.
Luka 6:46, 47 hadi 49.
If someone is there, you can read for us.
Kama mtu wako pale anaweza kutusomea.
Everyone who comes to me and listens to my words and put them into practice, I will show you what he is like. 47.
Kifungu cha 47 Biblia inasema kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
He is like a man built a house.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba.
Everyone who comes to me
Yeyote yule anayekuja kwangu na kuyasikia maneno yangu
and listens to my words and puts them into practice,
na kuyaweka katika zoezi,
he will be like a man built a house
mfano wake ni kama mtu ajengaye nyumba
who dug down deep
na kuchimba chini sana
and laid the foundation on bedrock.
na kuweka msingi juu ya mwamba.
When a flood comes,
Na kulipokuja gharika, mto
the river bursts against that house,
ulishukia nyumba ile,
but could not shake it,
ulishukia nyumba ile kwa nguvu usiweze kuitikisa,
because it had been well built.
kwa kuwa imejengwa vizuri.
But he who, before I go there, when you put your trust in God, you are like that man.
Wakati unaweka tumaini lako katika Yesu, uko kama yule mtu anachimba zaidi chini, anaweka msingi katika ule mwamba.
He digs down, he lays the foundation on the bedrock. When the river bursts, it cannot shake it.
Wakati gharika inapotokea haiwezi kuitikisa.
When the wind comes, it cannot shake it.
Wakati upepo unapokuja haiwezi kuitikisa.
You know why every time we are taken, every time we are taken with the
Unajua ni kwa nini kila wakati tunachukuliwa na mawimbi?
when this wind comes from this way, it sweeps us.
Upepo ukikuja kutoka upande huu unatufagia, ukitoka upande ile inatufagia.
Come from this way, sweeps us. Come from this way. Always we are worried.
Kila wakati tuna wasiwasi, tutajenga kanisa letu namna gani?
How are we going to build our church? How are we going to buy a keyboard?
Tutanunua keyboard namna
How are we going Sheila, to Sami.
Unainua macho, unamwangalia Sami, unamwangalia Sheila.
We don't put our eyes to God.
Hatuweki macho yetu kwa Mungu.
Now that's why you see things are moving the way they are.
Ni hivyo ndivyo unaona mambo yakisonga jinsi yanavyosonga.
There is no trust we put in God.
Hakuna tumaini ambalo tumeweka kwa Mungu.
Verse number 49 says,
Kile kifungu cha 49 kinasema,
but the person who hears and does not put my word into practice,
lakini yule aliyesikia ila hakutenda,
is like a man who builds a house on the ground
mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipo na msingi.
without a foundation. When the river bursts against that house,
Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara,
it collapses immediately and was utterly destroyed.
na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
If we need everything to move well,
Kama tunataka kila kitu kisonge vizuri,
let us shift our eyes and our trust and our faith to God.
tuhamishe macho yetu na tumaini letu na hata imani yetu kwa Mungu.
We take it to God.
Tuipeleke kwa Mungu.
Let us look unto God.
Wacha tumwangalie Mungu.
Let us cry to God because of our situation.
Wacha tumlilie Mungu kwa sababu ya hali zetu.
They are able to wither.
Wanaweza kunyauka.
They are able to weather the storm of life
Wanaweza kufanya hali ya kunyauka katika yale mawimbi ya maisha, kwa sababu
because their faith in Jesus
imani yao katika Yesu
has prompted them to prepare for whatever comes their way.
imewasababisha wao kujiandaa kwa sababu ya chochote kile kitakachokuja upande wao.
Amen? You know why things are like this?
Unajua ni kwa nini mambo yako namna hii?
We are not prepared for the storms which are coming.
Hatujajiandaa kwa sababu ya mawimbi yanayokuja.
Amen? When they come, we run away from them.
Wakati inakuja tunakimbia.
Even your home,
Hata kule nyumbani kwako inaweza kuwa vile.
it could be the same. This is the kind of faith that overcomes the world.
Hii ndio aina ya imani ambayo huishinda ulimwengu.
The problem is that
Shida ni kwamba
while many have a degree of faith to hear, while others have a degree of hearing,
ni kwa nini walikuwa na ile wakati wengine wana ile shahada ya imani ya kusikia na hata kusikiza kile ambacho Yesu alisema,
listening, what Jesus said, most don't have sufficient faith to do.
zaidi wengine hawana imani ya kutosha kutenda.
We hear so much,
Tunasikia zaidi,
but to do is the problem.
lakini kutenda ndio shida.
And doing means obeying.
Na kule kutenda inamaanisha kutii.
Amen? Doing means obeying.
Kutenda inamaanisha kutii.
People hear, but to do is a problem.
Watu wanasikia lakini kutenda ni shida.
What he says is that if we desire to have the kind of faith in Jesus
Kile anasema ni kwamba kama tunatamani kuwa na aina ile ya imani katika Yesu, kwamba itatusaidia kushinda ulimwengu,
that will help us overcome the world, how is it developed?
je, itaweza kutengenezwa namna gani?
It is not as difficult as you might think.
Si ngumu jinsi unavyofikiria.
Amen? To develop faith is not very difficult.
Kutengeneza ile imani si vigumu zaidi.
To trust in somebody is not very difficult.
Kuwa na ile tumaini katika mtu si vigumu zaidi.
To trust in Jesus and to have faith in Him,
Kuwa na tumaini na hata kuwa na imani katika Yesu
it is something very, very simple.
ni kitu rahisi rahisi zaidi.
Amen? And from there is where I'll pick up from next Sunday.
Na kutoka pale nitakuwa ninachukua ile nafasi juma lijalo,
And I'll be looking at faith comes from evidence.
na nitakuwa ninazungumza kuhusu imani huja kwa kule kushuhudia, kwa sababu ya wakati.
Because of time, I told you this topic is very big, but it is sweet.
Nilikwambia hii mada ni kubwa zaidi, lakini ni tamu kama tutaifuata vizuri
If we shall follow it properly and listen to what the Bible tells us,
na kusikia kile ambacho Biblia inatuambia,
it will help us to change.
Develop faith to do things around the church, in our homes,
Hata kuangalia kwamba tutatengeneza ile imani ya kutenda mambo katika kijiji na hata kanisani kwetu,
in the society. Amen? If we really follow it properly.
kama kweli tutaifuata vizuri.
Faith is the answer.
Imani ni jawabu.
Faith
Imani
is the only thing which can help us to overcome.
ndio kitu cha pekee kitatusaidia sisi kushinda.
Faith is the victory
Imani ndio ushindi
of all things,
wa vitu ambavyo ni vyote, vita vyote unavyovipitia, imani ni jawabu,
all battles you are going through. Faith is the answer. And it comes from evidence.
na inakuja kwa ule kule kushuhudia.
Any question?